Bwana, baada ya Maimartha kuzungumza na PIPITIDA baada ya mama yake kuonekana akiwa yuko Ilala anauza malimao, maana ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral kweli kweli huko mtandaoni. Tumeona video imevuja ikiwa inamuonyesha mama mzazi wa PIPITIDA akiwa yuko Ilala anauza malimao. Watu wakawa wanajiuliza kwamba binti yake anaonekana mtandaoni of course na kazi yake ya kukata viuno, lakini pia ni content creator, amepata pesa nyingi tu, ametengeneza pesa nyingi tu kupitia kazi yake hiyo, na sasa hivi inafahamika kwamba huyu PIPITIDA yuko na jengo amejenga, lakini pia vile vile binti bwana yuko na gari, ana gari anaendesha, na inasemekana kwamba alimjengea mpaka mama yake. Lakini sasa swala la mama yake kufanya biashara ya kuuza malimao vipi? Kwa nini asimuongezee mtaji au amtafutie biashara nyingine kuliko kukaa pale Ilala na kuuza malimao? Sasa kwa mujibu wa simu ambayo Maimartha alimpigia PIPITIDA ni kwamba mama alionyesha msimamo. Kwa mujibu wa PIPITIDA mwenyewe anasema kwamba mama yake amegoma, alitaka kweli afanye hayo mambo, lakini mwisho wa siku ni kwamba mama wa PIPITIDA aligoma, hataki kusaidiwa au kubadilishiwa biashara, ameamua alizike na biashara yake hiyo hiyo ya kuuza malimao. Sasa hapa bwana, wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo mama mzazi wa PIPITIDA kuonyesha msimamo, hataki kabisa kubadilisha biashara. Kuna huyu hapa Aunty Lulu ameandika kwamba nyie sio sawa, Pipi amjui anabeba majukumu mangapi na hakuna mtu ana akili kama huyo binti aisee. Anamuhudumia mama yake na wadogo zake anawasomesha na ana mtoto yeye pia ndiyo baba na ndiyo mama. Kwa kazi gani anafanya ya kufanya vyote hivyo kwa pamoja? Nyumba tu ameweza. PIPITIDA nakupenda, be strong. PIPITIDA mwenyewe amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba bwana, oh, mlimchukua mpaka na video bana, haya maisha yake siwezi kumuingilia, mimi ni mtoto kwake. PIPITIDA ameshangaa kuona kwamba mama yake kumbe alichukuliwa mpaka video. Na kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, hamuwajui wa mama nyie, hata kama akiwa yuko shambani anaweza akaambiwa na mtoto wake, anaweza kuambiwa na mtoto wake kwamba chagua biashara yoyote uitakayo ni kufungulie, na akakataa, akasema kwamba akashazoea hiyo hiyo kwa sababu ya uzoefu wangu hapa Pipi mnamuonea tu. Kwa hiyo kuna watu hapa bwana wamekuja kumtetea PIPITIDA kwamba hana kosa, kwani wamama huwaga wakikomaaga na vitu vyao hawatakagi kubadilishiwa kabisa mawazo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini sakata hili lilipoanzia nataka nikuelezee uweze kujua kwamba haya yote yalianzia wapi. Naam mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mwezi uliopita bwana, mwanadada ambaye ni dancer, ni content creator lakini pia ni dancer huko mitandaoni anayefahamika kwa jina la PIPITIDA alimake headline baada ya kuonekana akiwa anatoa malalamiko yake baada ya mashehe kumkalia kooni. Kuna mashehe bwana waliamua kumsema PIPITIDA kutokana na content ambazo anazoziweka mtandaoni bwana zilikuwa kama vile hazina maadili, hivyo basi walikuwa wakimuonya, wakimuasa kila anachokifanya kwamba ni makosa, hakipendezi, anachangia mmomonyoko wa maadili katika jamii na vitu vingine kama hivyo. Sasa mrembo huyo PIPITIDA bwana akaja akaamua naye pia kujitetea. Kama unakumbuka vizuri, nataka nikupe kwanza history kidogo ya vitu ambavyo vilifanya huyu binti akatrend sana mitandaoni before, kabla sijakupa dongo ambalo limetokea siku ya leo. Kutokana na kwamba PIPITIDA tena kwa mara nyingine ameanza tena kutrend siku ya leo, lakini kilichomfanya trend before ni hiyo issue ya mashehe, na binti ikabidi aruke live na kuelezea kwamba kuna mashehe walikuwa wanamtaka akawakataa. Kutokana na kuwakataa ndipo akaamua kwenda kumsema mitandaoni na katika sehemu baadhi ya maeneo tofauti tofauti, ili mradi tu kumchafua kuonekana, ili wamuonyeshe kama vile ni binti ambaye hana maadili katika jamii. Lakini yeye mwenyewe ameelezea kazi anayoifanya yeye ni content creator tu, ni mtafutaji, ameamua kutafuta kwa jinsi hiyo, waga ana dance katika mitandao na vitu vingine kama hivyo. Yani ni binti ambaye waga anapostigi video za miuno. Kwa Wale watu ambao wanatumia sana TikTok basi obviously watakuwa wanamfahamu. Ni binti ambaye huaga anaposti sana miuno huko katika mtandao wa TikTok, akapata umaarufu, akaja Instagram na vitu vingine kama hivyo, na mwisho wa siku amekuwa akiendesha maisha yake kwa mitindo hiyo. Yani kwa kifupi ni kwamba huyu binti bwana anaendesha maisha yake kwa issue ya content creation, yani anatengeneza hizo content ambazo of course tunaelewa kabisa kwamba mashabiki wake wakubwa kabisa katika hizo content ni vijana wa kiume. Sasa this time around ni kwamba binti huyu bwana ameingia tena katika trending baada ya jambo ambalo limetokea. Kwa mujibu wa moja kati ya wadaku huko mtandaoni bwana, huyu hapa si mwingine bali ni Maimartha wa Jesse. Maimartha bwana amekuja kutoboa siri nzito kweli kweli kuhusiana na binti huyu PIPITIDA. Kama unafahamu vizuri bwana ni kwamba PIPITIDA kutokana na hizo content ambazo anazitengeneza inasemekana kwamba zimempa mafanikio makubwa sana, kwani huyu binti anaendesha gari aina ya Rumion. Ukiachana na gari ambayo anaendesha aina ya Rumion, vile vile ni kwamba PIPITIDA bwana ni mmiliki wa nyumba. Yani binti bwana ana nyumba yake, unaambiwa kwamba amejenga, inasemekana kwamba amejenga maeneo ya Kigamboni, ana mjengo wake ambao yeye mwenyewe ameujenga kwa kazi hizo hizo za content creation. Yaani hiyo kazi ya content creator kama content creator bwana imempa manufaa kiasi kwamba binti huyu amejenga kabisa. Lakini pia vile vile sasa inasemekana kwamba amemjengea mama yake. Hizo ni rumors, lakini ila inavyofahamika ni kwamba yeye mwenyewe ana mjengo na pia vile vile ana gari aina ya Rumion. Sasa Maimartha wa Jesse bwana amepata taarifa kutoka kwa wadau wake huko kuhusiana na binti huyu kwamba mama yake mzazi bwana anaishi maisha duni, japokuwa yeye mwenyewe anaonekana kwamba tayari amejipata, ana gari na nyumba, lakini mama yake mzazi inasemekana kwa mujibu wa Maimartha wa Jesse kwamba mama mzazi wa PIPITIDA anaishi maisha magumu. So Maimartha bwana ameonyesha mpaka kazi ambayo mama wa PIPITIDA anaifanya. Kwa mujibu wa Maimartha mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka post, ameandika kwamba bwana, wadau mnajua wadau wa mjia juu PIPITIDA wamuomba amuongezee mtaji mama yake au ambadilishie biashara. Kwa mujibu wa Maimartha anadai kwamba mama wa PIPITIDA bwana anauza malimao. Yeah, so bwana, jambo limekuwa zito na Maimartha imebidi ampigie moja kwa moja PIPITIDA kuweza kumuuliza kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa huko mitandaoni baada ya mama yake kuonekana Ilala akiwa anauza malimao. So Maimartha bwana ikabidi apige moja kwa moja simu na akazungumza naye. PIPITIDA akapokea kama kawaida. Maimartha akaanza kwanza kumlambalamba nini, kumweka sawa, kumsifia kwamba anajua kucheza na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku bwana akadondosha bomb kwamba bwana PIPITIDA, inakuwaje umbadilishii mama biashara au kama vipi muongezee mtaji wa malimao, maana mamako ni maarufu anafahamika Ilala, lakini watu wanashangaa kuona kwamba anauza malimao miaka nenda miaka rudi.